Marriage. Is this a relationship or marriage?
Hey.
Eh? Hii yenyu ni ndoa ama ni ile ya relationship tu?
Hii ni ndoa bana.
Mbona useviwe Marian? Mbona uite bwanako Marian?
Umenisave Marian. Hata
Hakuna kitu na mimi sijaoleka.
Ah, hiyo message si yangu, si yangu, si ni si tuende tuulize
Usiniambie hivyo.
Mimi ni mwanaume
Magi.
Sikiza,
suruali.
Si tuende tuulize Magi, si yangu.
sikiza, sikiza, sijaioleka mimi.
Magi ni nani?
Mwenye tulikuwa naye tuliachana.
Magi ni nani?
Ule mwenye anakujanga hapa kwa nyumba.
Magi anakujanga hapa kwa nyumba?
Mwenye anakujanga kwa nyumba.
Alafu mimi ni suruali, si ndio?
Ah, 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 ah.
Si ndio? Ah, nini?
Si yangu. Message si yangu.
Show. Nikutegea tu hapa couple.
Oh.
About marriage. Then wakisha sisi tunawazawadi na 30,000.
Alafu oh, yeah. Ah, iko sawa. Niko ready.
Nini couple?
Yeah, si ni mimi wife yangu.
Ah.
Eh.
Ah bro, usiniambie hivyo juu umesikia story ya 30,000.
Hapana,
Maybe ni dada yako ndo unanidanganya.
si hivyo ya, si dada yangu.
Ukweli?
Ah, ni wife.
Ni wife.
Eh.
So mko sure mtapata hii pesa. Unajua hii pesa sitawadanganywa, inatengenesha bado boma.
Ah, hii pesa tunaweza pata.
Mnaweza pata ama mtapata?
Tutapata ukweli.
Mko sure?
Eh.
Si tusimameni hapa. Kamini tu tusimame. Mko sure mtapata hii pesa? Ni pesa yenye nawapatia ni kitu legit, nawapatilia hapa hapa.
Oh, sahi sahi.
Si story ati oh, kuja kesho fanya hivi. Ah ah. Ni tunamalizana hapo, unatupia tu advice, unatuambia venye ndoa inakuanga, then sisi tunawazawadi.
Iko sawa? Good.
Uko sawa?
Eh,
Si kama tusimame hapa, then kuna kitu nataka niwaambie, sitaki niwadanganye. Tuna record.
yeah.
Sisi ni content creator, ukiangalia pale sijui unaweza ona
Oh, naona.
ya pale kuna kamera ya, so hiyo kamera ina record, but unajua hii Nairobi huwezi record mtu kwa hujamwambia.
Yeah. Yeah.
That's why nimeulizia kama mko comfortable to record.
Oh, ni sawa tu, hakuna maneno.
Yeah, mko sawa.
Iko sawa.
So hii inaitwa mic. Sawa sawa, kama uko sawa, hii inaitwa mic.
Yeah.
At least ukiongea tunaweza sikia kenye unasema. Sawa sawa.
Sawa sawa sawa.
Yeah, mkubwa hapa tukoaje? Haya, unaitwa nani?
Mimi naitwa Alan.
Alan.
Mm.
Na wewe?
Naitwa Divina.
Divina. Alan na Divina, miaka ngapi kwa ndoa Alan?
Na kasa hii inaenda tano tukimaliza this year.
Ah, mkimalizia huu mwaka mnaingia mwaka wa tano.
Yeah. Mm.
Mm.
Wow. Kwa hivyo mko mwaka wenu wa nne.
Hii ni yetu ya nne na three quarter.
Mwaka wa nne na three quarter.
Eh.
Kwa hiyo miaka 4, Alan, changamoto gani umeona? Mlianza aje hii ndoa yenyu ndio ifike ndoa? Ilianza ikakuaje ndio ikafika ndoa?
Ni challenges tu kidogo za kawaida, lakini ni ile tuli build up tukianza tukiwa tulikutana kwa conference kwanza hivyo, hii ya youth conference yetu ya church. Basi tukaenda hivyo basi na tukaishi tu.
The rest ikakuwa history.
The rest ni history.
Nani alitupia mwingine mshale? Ni dem mama? Unajua siku hizi hadi mademu ndio huwa wanakatia wanaume. Ni wewe ulikatiwa ama ni wewe ulikatiana?
Ni macho zilikatiana.
Unasema macho zikakatiana.
Macho zikakatiana.
Okay. So wewe ukamuona, yeye akakuona, mkapendezana.
Tukaongea chini ya maji, kapelekana ka out kidogo basi.
Okay. Ni official ama ni bado ni kitu si official bado?
Nilienda hadi kwao. Kajuana huko. Kapewa officially sasa marriage, ndio marriage ya certificate sasa ndio ngojea sasa hiyo process ndio tunapanga.
Unangoja. But bado hujapeleka mahari.
Mahari nilipeleka nusu.
Oh, kuna kuwa na mahari nusu.
Siku ile kujuana, si unajua ile
Oh, ile kujuana si mahari. Ile kujuana si umeenda tu kujuana. Inaitwa introduction.
Introduction sasa wakajua familia yetu na yao. Basi sasa wanajua tuko pamoja.
Okay. Wow.
Divina.
Divina. Nini hiyo yenye ulipenda kwa mwanaume? Nini hiyo amefanya hadi ukafeel huyu ndio the man that I want in my life?
Mi ni vile tu nilimuona ni mpole, nikiishi na yeye hakuna shida yenye nitapitia, na vile tulikuwa tunaongea.
Ulijua je hakuna shida utapitia? Unajua huwezi jua tu, huwezi angalia hivi mtu uone hapa hakuna shida nitapitia. How did you know?
Si hiyo kudate yenye tulikuwa tuna date, unajua kuna vile mna date na mtu, unaweza jua tu huyu nikikaa na yeye nitapitia hii, na hii nikikaa na yeye itakuwa sawa.
Mtu anajua aje? Pia sisi unajua at least ukitupia tips tutafurahia sana. At least pia mimi nikidate nitaona huyu msichana leo tutasumbuana. Mtu anajuanga aje?
Si unaona tu vile ana react.
Bro, kwani reaction yako ilikuwa gani?
Siwezi jua, yeye ndiye anaweza explain kwa sababu mimi nilikuwa tu mpole, lakini niliona si mbaya yani na mimi.
So, alikuitisha nini for the first time? Alikuitisha nini? Kasusu. Kwenye mlipatana alikuitisha for the first time?
Nikamnyima.
Ah, kwa nini?
Hiyo unajua sasa ukimpea hivyo anaenda kusema na huyu dem ni kama akikutana mwanaume akimwambia hivi ni kupeana.
Udem ni mcheap.
Sasa ndio maana nikamnyima karibu miezi 2. Na baada ananifuata tu nikasema huyu sasa ako sawa.
Ah. Ai bro, kwani ni nini hiyo? Ni nini hiyo uliona kwake nyako nayo wasichana wengine wana? Unyimwe kwa susu miezi 2 na bado ung'ang'ane. Unajua wanaume wengi tunajua ukinyimwa tu huyo dem amekubo.
Narusha mkono, hapana. So unajua kibaya cha jitembeza, alafu kizuri cha jiuza chenyewe. So kuninyima siko ubaya ndio, lakini nilikuwa na patient yangu
Lakini ulifeel vibaya.
Lakini singemuonyesha.
Haukufeel hiyo time unamnyima, maybe unaona ni kama unaweza mlose.
Alikuwa anakuja tu tunaongea, akiniomba na mnyima. Sasa akishaenda ndio naanza kusikia vibaya, mbona nimemnyima? Si ningempea tu na si ataniacha.
So pia wewe ulikuwa una regret. Mbona nimefanya hivyo? Lakini hufai kunyimana. Si ndio? But at least for
Nafaa nyimani. Mtu achukuangi vitu haraka haraka hivyo.
But mbona uliitisha kwa unajua mtu achukuangi haraka haraka?
Si unajua unaulizanga kwanza uone kama ako cheap ama ana
Ulifeel like for that
Unajua ukiwa mcheap sana pia inakuwa hasara, mtu ataboeka naye haraka. Lakini ule unanyima, unaenda bado unang'ang'ana, unafika hapo tena kesho, unaleta tu zawadi hivi, baada anakunyima.
Ni ukweli.
Next time tena unapotea, unarudi tena.
How do you feel by the way? Maybe time alikuwa approach, uliona kama this guy ni wale tu maguy wa kutumia wasichana ama uliona tu acha nimpe chance? Unajua kuna wale wasichana ukimwomba namba atakupea tu but ako Ah, there is nothing will happen. Were you that type ama ulikuwa unaona tu, ulishaona tu hapa kuna future?
Ah, si nilikuwa naona tu labda akiniambia nimpe na nimpe sahi, anaweza niacha.
Like nitasema time alikuitisha namba. So unajua ile time kwa conference mlipatana akakuitisha namba.
Aliniitisha namba.
Eh. How do you feel? Uli feel like huu mwanaume ni wale tu wa kutumia watu ama ukaona ah, acha tu nimpe, ama ulikuwa ushaona the future here?
Ah, tuliongea sana kabla nipewe hiyo namba pia. Tuliongea ongea ndio niitishe namba mara ya mwisho.
Mkiwa hapo kwa conference.
Na hapo tu kwa conference.
Si unajua despite wasichana, unajua mentality. Wewe unaweza ona mliongea sana, lakini yeye mentality yake anaona ai, mbona huyu venye anajileta leta kwangu, huyu simuoni mzuri. Do you see like that? Ilikuwa hivyo ama wewe uliona tu ah, the man is a good man, is a church boy, a humble guy, hapa kuna future?
Nilikuwa vile aliniomba namba, nilisema tu wacha nimpe.
Ile tu acha nimpe.
Acha tu nimpe juu asikae akinisumbua, nipe namba, nipe namba yako. Nikasema acha nimpe aende, acha kunisumbua. Sasa ndio nilimpea namba na akakuwa ananipigia, tunaongea, naniambia kesho nakuja unifanyie hivi na hivi, namwambia sawa. Akikuja tunaongea hapo, namwambia bye kesho.
Okay. Wow. I love this. According to you, my guy. Sahii ni miaka, acha tu assume miaka 5 juu si tushaingia Januari tu. Acha tu assume kwa miaka 5. Kwa hiyo miaka 5 kwa hii ndoa, changamoto gani umeona yenye kama mwanaume yenye unaweza sema hey, hapa nayo nilijifix, sijui mbona nilioa?
Ah, hiyo inakuwaka kwa wanaume. Ni challenges za kawaida hizi yani.
Kama gani?
Yani maintenance ya huyu pia ni challenge kwa mwanaume, lazima ujitume. At least akae fiti, ang'are, umeshajua na kwenyu.
Kweli.
Unanga hizi mchezo za kando kando siku hizi uliwacha. Kama ulikuwa nazo uliwacha, kama hujawahi pia ni sawa. So hizi challenges kidogo za kumaintain hao nini, basi hivyo tu. Yeah.
So hizo tu ndio challenge zenye uko nazo.
Otherwise sijaona mbaya sana, ile ngumu ile nikijituma bidii yangu yani at least ni maintain hao. Yeah.
What about you as a lady? Changamoto gani umeona kwa hii ndoa yako? Unajua si rahisi ndoa, msichana akae kwa ndoa hadi miaka 5. Wengi wanakaa na then wanasemanga mwanamke ndoa anatunza ndoa. Wewe kama wewe, siri yako imekuwa gani ukatunza hii ndoa yako hadi saa hii imefika miaka 5?
Na mimi ni vile ananipeleka poa, anigombanishi, kenye nahitaji ananipea, hivyo tu, na maisha naendelea kusonga mbele.
Okay. Akugombanishi like kwa hiyo miaka 5 hata mjaigombana?
Hata tukigombana si ile sana. Yani
Kumrekebisha tu kidogo kama Amepiga kona kidogo ana, lakini si ile aggressive.
hiyo.
Okay.
Yeah.
Ah. So hata sitaki niwaeke hapa sana. Sawa sawa. Nataka niwapatie 30,000. Lakini before niwapee pesa nataka kuhakikisha kitu moja. If you guys you are loyal.
Loyal.
Kwa hii ndoa yenu.
Yeah.
Maybe kuna siku ishaifika ukasuspect your wife anaweza kuwa anaenda nje ya ndoa.
Na haijakuja kwa akili yangu haraka.
Hujai suspect?
Bado bado.
What about you? Have you ever suspected your husband?
No.
Haujawahi. Si tufanye aje, si tuconfirm basi kama nyinyi wote mko loyal.
Nita confirm aje sasa?
Kupitia tu simu zenu.
Simu?
Yeah. Nachukua simu naangalia tu messages. In case nipate umeambia mtu mwingine I love you na ambaye si bibi yako, then I definitely know that you are not loyal.
Oh.
Yeah. Na nikipata mko loyal, mambo ya pesa na cancel.
Haya.
Sheria ni lazima mkuwe nyinyi wote ni waaminifu. Utolee tu password unipatie, wewe nitolee password unipe. If you don't mind.
Sawa.
If you don't mind. Bwana bibi yako anakatilia simu.
Simu ni yake. Lakini
Kuna kitu anaficha? Mbona amekataa kupeana?
Sidhani ama nasemaje baby girl? Iko?
Ah, mimi niko sawa, mimi sina shida.
Iko sawa?
Mm.
Eh. Ndio hii yangu.
Tole password tupe.
Umesahau password.
Mbona?
Mbona?
Unajua mimi naona hapa nikaa kuna kitu anaficha.
Wewe chukua hii pesa bana.
Ah.
Mtolee haraka tu, twende na hii.
Eh?
Simu yangu haina shida.
Mm. Simu yako haina shida.
Mm.
Wewe na hautaki hii pesa yani?
Kama ina shida tupatie tu tuangalie. Hata ya mzee wako siko na shida, si ati iko na shida.
Yangu haina shida yani.
Bro, nafikiria venye mimi nafikiria hapa ama? Kwa mimi naona hapa red flags.
Ah, mi bado sijashuku. Sijui naogopa nini, mpatie.
Wewe unachukua unashika simu ya bibi yako?
Ah, huwa sishiki haraka.
Bas. Mwambie tuwekee basi tuone, hata hiyo yake ndio nataka nianze nayo.
Oh. Ah, mpatie baby girl. Nini? Unaogopa nini? Mpe simu, mbona unacheka cheka?
Simu yangu naona iko sawa, mi sina shida.
Na hakuna shida, si mpe. Kama iko shida iko kweli, mpe tu simu. Angalia kenye anataka hapo basi. Ah, mpe simu.
Basi hata nikupe time.
Tusipote.
Simama pale, delete kila kitu yenye unafikiri iko hapo. Then unipatie simu.
Na delete nini?
Kitu tu unajua maybe anaweza fikiria hapo kuna kitu. So unaweza mpia time. Asimame tu pale ajifiche, adelete kenye anafikiria kudelete then anipe simu.
Wewe peana simu, achana na maneno mingi. Haina shida.
Eh? Na nitolee password. Mbona unakuamilia simu yako? Hmm? Hata hii ndio nataka kuanza nayo. Mbona unaikwamilia?
Si hakuna shida hapo ndani.
Unajua kitu haina shida, unapeananga tu. Si ni kweli?
Eh. Ah, ni ukweli.
Si unaona kama mzee wako amepeana tu. But ukikwamilia tu inatuonyesha kuna kakitu.
Mami unaweza nipea, nipei huyu.
Okay, acha nianze na hii mzee. Nitolee password. Umesave simu, umesave bwana bibi yako kwa hii simu yako aje?
Wife.
Wife. Namba yako ni 07
14
14.
64.
Achia hapo. Save ukweli you are my wife. Ah. Unapenda kuongea na nani kwa hii simu?
Mimi?
Mm.
Sana sana yeye mara mingi.
Okay.
Mara mingi huwa tuna chat.
Mm.
Hata nikiwa job na chat naye sana. Au wengine ni customer tu. Mi wa mechanic.
Okay.
So
Dama ni nani?
Dama ni sizi yangu.
Oh, sister yako.
Eh.
Unamjua?
Eh.
Okay. Aya. Wewe unashika simu ya bwanako?
Eh.
Mm. Ama bro una delete message. Hapa sioni message yoyote ukiongea na msichana. Kwani wamchatigi na wasichana kwa WhatsApp?
Ah, si wengi, na deal na wanaume sana sana.
Kwani mbona? Kwani wewe delete messages?
Ah, labda za M-Pesa. Hizo ndo na deleting, hizo ndio na deal nazo, yani transaction ndio mingi.
Ha.
Eh, so zikijaa natoa, napunguza kidogo.
Okay. Kwa simu yako. Niweke tena password.
Wow.
Umesave bwanako aje kwa hii simu?
Nisaidie namba yako 07.
07.
Nakwambia hapa kuna kitu inafichwa. 07.
0703.
03.
422.
Achia hapo 422. Oh. Mbona usave bwanako hivi?
Amesave nini?
Hey. Mbona usave bwanako hivi?
Aje?
Eh?
Hey.
Mbona usave bwanako hivi? Amekusave na jina ya msichana, amekuita Marian.
Oh, nini Marian?
Mbona usave bwana?
Hey.
Are you guys in a relationship ama mko marriage? Is this a relationship or marriage?
Hey.
Eh? Hii yenyu ni ndoa ama ni ile ya relationship tu?
Hii ni ndoa bana.
Mbona useviwe Marian? Mbona uite bwanako Marian?
Umenisave Marian? Hata sijai shughulika kuangalia sana.
Okay.
Amenisave Marian.
We. Unajua kwa WhatsApp nimesearch the word "babe I'm horny". Babe I'm horny. Imeniletea the guy anaitwa Victor. Sawa? Sikiza messages. Babe for sure. Mbona unidanganye unakam na haukam? Huo ni yeye anaambia Victor, unidanganye unakam na haukam. Nikakushinda nimekungoja for that long.
Hii message nione.
Nimekuwa nimekungoja for that long. Umefanya hadi nikawait usiku mzima nikikungojea.
Hiyo message si yangu.
Mbona unidanganye? Victor akamwambia, aki babe, I know, I'm very sorry but ni venye nilishikana kidogo. But
Ah, nani ndiye alitumia hiyo simu?
Nani?
But I promise today.
Magi.
Sasa unasonga nini wapi?
Magi.
Sikiza, but I promise today leo nitakam.
Magi, si mimi.
Itayarishe vizuri. Akamwambia mi I'm always ready. Ni wewe nangojeanga tu.
Hey.
Unaniacha na kutu mingi sana. Akamwambia sikiza.
Ah, ni Magi, si mimi.
Bibi yako akajibu nani? Victor akamuuliza, are you sure?
Bukuja hapa.
Ah, ni Magi si mimi.
Ah, wewe wacha wewe.
Hey.
Hiyo ni namba Magi ndiye alitumia.
Sikiza.
Magi alituma nini?
Alitumia simu, si hiyo message si yangu.
Mbona unanichezea akili wewe?
Si yangu.
Haya. Are you sure? Unaniambia umenimiss. Uko sure? Akamwambia for sure. Kwani uniamini babe? What's wrong with you?
Eh.
Aya, Victor akamwambia nothing but ni venye fununu nimekuwa nikisikia. Nasikianga umekuwa umeoleka. That's why nashangaa ukiniambia umenimiss. Kwani unanimiss aje? Sikiza venye bibi yako akajibu. Bibi yako anajibu anamwambia kuoleka na mwanaume suruali huyu hakuna kitu na mimi sijaoleka.
Ah, hiyo message si yangu, si yangu, si Si tuende tuulize
Usiniambie hivyo.
Mimi ni mwanaume suruali.
Magi. Si tuende tuulize Magi, si yangu.
Sikiza, sijaioleka mimi.
Magi ni nani?
Mwenye tulikuwa naye tuliachana.
Magi ni nani?
Ule mwenye anakujanga hapa kwa nyumba.
Magi anakujanga hapa kwa nyumba?
Mwenye anakujanga kwa Ah, ah,
Alafu mimi ni suruali, si ndio? Si ndio?
Si yangu. Message si yangu. Si yangu.
Hii simu nani alikubaia?
Si ni wewe.
Ndio ufanye nao hizi kazi zote yenyewe.
Message si yangu.
Na nikakwambia the reason bibi yako anatense hivyo kuna kitu.
Si yangu. Hiyo ni ya Magi. Magi ndiye Magi ndiye alitumia hiyo simu.
Haki wewe.
Wewe shida yako ni nini?
Wewe watu hiyo wanapelekwa wapi saa hii? Juu wewe ukai hapo na mimi walai.
Wewe shida yako ni nini unasoma soma message za wenyewe? Hiyo si mimi, ni Magi, si mimi.
Hii simu hautaona tena.
Mbona usave bwanako Marian?
Sitaki kukuona, umesikia?
Ah, si tutengeneze hiyo maneno tu.
Sitaki kukuona na usijaribu kunifuata. Hakuna kitu tunaenda kutengeneza, hakuna hiyo mchezo.
Tutengeneze hapa Tutengeneze hapa ishe.
Baki hapa. Ndakugonga mimi ukicheza na mimi sawa?
Ah, tutengeneze hapa ishe. Ah, tutengeneze hapa ishe.
Wacha tunatengenezea hapa kwa barabara.
Tuende kwa nyumba basi, tuende kwa nyumba.
Wewe enda kwenyu wewe bana. Hakuna mpaka
Wewe shida yako ni nini?
mimi siendi kwenyu.
Ah, ah, tuende kwa nyumba basi tutengeneze hiyo maneno.
Wewe brother. Ndakugonga wewe, wacha.
Usimgonge, usimgonge bro. Enda home.
Tuende tu kwa nyumba tutengeneze.
Achana mimi.
Enda tu home, usimgonge, sitaki mseme oh ni mimi nimefanya mkagongana.
Jaribu kunifuata, umesikia? Jaribu hata kidogo.
Tutengeneze hiyo maneno ishe.
Enda kwa Victor.
Hey,
Enda kwa Victor saa hii.
But niliuliza mko sure mnataka tufanye hii mkakubali.
Sasa ona kenye umefanya.
Sasa mimi nimefanya.
Sasa utanioa.
Nimefanya.
Sasa ona mambo yenye ume.
But mimi nimesoma tu kitu iko kwa simu yako.
Sasa ungenyamazia tu. Mbona umefanya hivyo? Sasa niambie nitaenda wapi?
Ndio ule bwanako mfuate tu.
Sasa nitamfuata na amenifukuza.
Unaweza muende ni muongee, unaweza tengeneza maneno. Kata hiyo kitu.